Tumeshinda kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Naitwa Prophet Joseph Minja. Tunaendelea na tafsiri ya ndoto ili tuweze kuelewa na tufahamu, ili tupate msaada wa kutusaidia katika ile ndoto ambayo tuliyoiota, kwa sababu hatutaki kupuuzia ndoto. Unaweza ukaipuuzia ndoto. Mungu anasema kupitia ndoto. Kuna Ayubu 33 mstari wa 14 na 15. Mungu anasema na watu katika ndoto, katika usingizi mzito. Kwa hiyo hatuwezi kupuuzia ndoto kwa sababu katika zile ndoto tunazoziota Mungu anasema pale. Mungu anatupa maelekezo pale, anatuelekeza nini cha kufanya, anatuelekeza kitu gani kisichokuwa cha kufanya, na anatuelekeza msimu wa maisha yetu, nini kitatokea mbele na nini kitakuja kutokea. Mfano, Nebukadreza alipoota ndoto, Danieli alienda kutoa tafsiri ya ile ndoto. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza utakuta iko kitu. Mfalme Nebukadreza alipokuwa anataka kujua mambo ya siku za mwisho yatakayotokea katika maisha yake na katika ulimwengu, usiku wakati yuko kitandani alipolala, Mungu akamfunulia yale mambo, naye akashindwa kuyapata tafsiri yake, ikabidi apate neema kumtafuta mtu anaweza kutafsiri. Wakati ule alitafuta waganga kienyeji na wachawi wamtafsirie ndoto, na kwa kuwa wale watu walizoea kutafsiri ndoto tu peke yake bila kuwa bila kuisema ile ndoto, anaitafsiri tu, mfalme anaeleza ndoto, wao wanatoa tafsiri kulingana na ile ndoto. Ni sahihi, ndoto sio unabii wa mtumishi au mtu akupe unabii. Ndoto ni ile wewe ulichokiota inatafsiriwa vile vile. Kwa hiyo alipomtafuta watu, alipokosa, akakuwepo mtu mmoja alikuwa anafanya kazi kwa mfalme, alikuwa karibu na mfalme, akamwambia alipokuwa gerezani kuna mtu mmoja alitoa tafsiri ya ndoto anaitwa Danieli. Walipompeleka Danieli, alienda akaomba msaada kwa Mungu, Mungu akamfunulia aliyopo sirini, akampa ndoto na tafsiri yake. Kwa hiyo ni vizuri unapoota ndoto upate tafsiri yake. Unaweza ukaingia kwenye somo letu lililopita nilipoweka msingi kuhusiana na ndoto, litakusaidia. Lakini sasa hii nataka nizungumzie ndoto fulani ya kwamba ukiota wewe ni mgonjwa, ukaota wewe ni mgonjwa, umelala ukaota wewe ni mgonjwa, aidha ukamwota mtu ni mgonjwa, ukamwota mama yako, baba yako, mdogo wako, kaka yako, mume wako, dada yako mgonjwa katika ndoto. Hii ndoto sio nzuri, hii ndoto sio nzuri, hii ndoto sio nzuri sana. Hii ndoto ni shetani amepanda vitu. Biblia inasema shetani ni kama simba angurumaye, anawinda watu usiku ili apate kupanda maovu katika mioyo ya watu. Anapanda magonjwa, anapanda kila kitu katika maovu ya watu. Magonjwa mengi, shida nyingi zimeanzia, shida nyingi zinaanzia usiku. Haya mambo yote unayoona, magonjwa yote unayoona, roho chafu zote unazoziona zinaanzia usiku, wakati mtu amelala. Wakati mtu amelala, mambo mengi sana yanatendeka katika ulimwengu. Wachawi ndipo wanaanza kufanya kazi zake, waganga ndipo wanapofanya kazi zao, nguvu za giza ndipo zinazoanza kufanya kazi zao. Kwa hiyo usiku ni ndio maana Yesu anasema kesheni mkiomba, maana shetani ni kama simba angurumaye, anawawinda. Anawinda nini shetani kwa mwanadamu? Anawinda kuondoa kile Yesu alichokijia kukirejesha, ambapo Adamu wa kwanza alikipoteza cha kuwa na mahusiano na Mungu. Anataka kiibe tena kwa kuleta magonjwa, kuleta shida mbalimbali. Kusoma kitabu cha Kolosai sura ya 4 mstari wa 2 anasema dumuni katika kuomba huku mkikesha na shukrani. Anatuambia tudumu katika kuomba, yani maana yake tu tuna maombi endelevu, tu tuna maombi endelevu, tudumu.
Maana wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe.
Neno kudumu maana yake kufanya kitu fulani mara kwa mara.
Pokea sifa na heshima, pokea sifa na heshima Baba yangu.
Kwa hiyo tunasema tuendelee kuomba mara kwa mara na kukesha, kwa sababu shida nyingi zinaanza usiku wakati mtu amelala.
Unastahili kupewa sifa, unastahili kuabudiwa. Hakuna Mungu aliye kama wewe Baba, hakuna Mungu aliye kama wewe Mfalme.
Magonjwa mengi unayoona, HIV leo, kansa, pressure, sukari, matatizo ya madonda ya tumbo, matatizo ya vichwa, mengi yanapandwa na shetani usiku.
Una uwezo maombi Baba, tunajua Baba hakuna tunakupenda tunakupenda Baba, tunakupenda Roho Mtakatifu, maana unashinda kwetu Baba.
Yanapandwa na shetani usiku katika ndoto. Kwa hiyo ukiota mgonjwa au umemwota mtu mgonjwa katika ndoto, anza kuomba kila ugonjwa uliowekwa na shetani utoke ndani yake.
Ninakushangilia Baba, ninakushangilia Baba, ninakushangilia pokea sifa, pokea sifa Baba, pokea sifa pokea sifa Baba, ninakushukuru ninakushukuru kwa ajili ya amani, ninakushukuru kwa ajili ya majira
Muombee huyo mtu, usipomwombea huyo mtu kitu kibaya kitampata. Nataka nikupe shuhuda moja. Kipindi cha nyuma zamani niliwahi kuota ndoto kama hii wakati sina maarifa. Niliota ndoto watu watatu wamekuja kunichoma sindano usiku, wananicheka sana.
maana ni kwa Baba,
Nilipoota hii ndoto nilipuuzia kwa sababu nilikuwa sijui tafsiri ya ndoto na maana yake.
ninakushangilia kwa ninajua Mungu
Nilipokaa muda si mrefu nikaanza kuugua mimi, nikaenda kulazwa katika hospitali fulani.
majira yote ninakushangilia Baba yangu, Baba yangu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe Mfalme.
Nilipolazwa katika ile hospitali wakaja watu watatu vile vile kama kwenye ndoto, wakawa wananichoma sindano.
Aibu na hata kahauku Baba, wewe ni Mungu unayeachilia ushindi, unayeachilia ushindi kuelekeza na maisha yangu Baba, unanibariki siku yangu pokea sifa na heshima pokea sifa na heshima Baba, popote kwa baraka Baba yangu, ninakushangilia Baba, ninakushangilia Mfalme kwa wema uliokuwa ndani yangu, kwa ajili ya maombi haya hapa Baba, ninakushangilia kwa ajili ya maombi, ninakushangilia Baba kwa unaweza, unaweza maombi Baba, unaweza maombi Mfalme, kwa jina la Yesu nakwenda kwa jina la Yesu nakwenda pokea sifa na heshima, unaweza Mfalme, unaweza
Kwa hiyo usipuuzie ndoto unayoota. Ukiwa unaota wewe ni mgonjwa, mamako mgonjwa, ndugu yako mgonjwa, omba ule ugonjwa ulioondoka, uliopandwa na shetani. Tumia kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Biblia inasema pando lolote lisilopandwa na Baba mbinguni litang'olewa. Ukiota hiyo ndoto na wewe ni mgonjwa au ndugu yako mgonjwa, tumia Mathayo hiyo, anza kung'oa hilo pando la magonjwa, anza kung'oa hilo pando la maumivu, anza kung'oa hilo pando shetani alilolipanda ndani yake. Kwa sababu Yesu akawaambia wanafunzi wake akasema, pando lolote lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Inawezekana ni pando la umaskini limepandwa usiku wakati wa kulala kwako.
Inawezekana ni pando la kansa, HIV, pressure, kisukari limepandwa ndani ya ndoto yako.
Hakuna kilichogumu kwako Baba, yote yanawezekana kwako Mfalme. Ninakushangilia kwa mafanikio makubwa, ninakushangilia kwa ajili ya ndoa za wazazi wangu, ninakushangilia kwa ajili ya baba na baba, kwa ajili na Sabina, ninakushangilia Baba kwa mapenzi ya Baba kwa ajili ya biashara yangu, ninakushangilia kwa ajili ya familia ya kote kwenye makusudi Ninasema neema yako Baba, hata wale ambao wana heshima kwako ninakushangilia Baba yangu, pokea sifa Bwana, ninakushangilia kwa ajili ya afya mke wangu, ninakushangilia kwa ajili ya mume wangu Baba, na kwa ajili ya utukufu ulionao Baba, hata bila kusahau Mfalme, umeendelea kuendelea Mungu nasema hivi, wala sio na uwezo wa ufalme huo, lakini umeendelea umekwenda kwa ajili ya ninakushangilia Baba ninakushangilia pokea sifa pokea sifa na shukrani Mfalme, unastahili sifa, unastahili kuabudiwa Baba, unastahili kuinuliwa, unastahili kutajwa Baba yangu.
Ninachoomba, ombea hiyo ndoto kabla haijadhihirika, kwa sababu ukiiacha, Biblia inasema kwenye kitabu cha Habakuki 2:2, iandike njozi yako, maana siku wakati ulioamriwa itafanya upesi itimie. Kwa hiyo ndoto inafanya upesi itimie, ukiipuuzia itafanya upesi itatimia. Yule uliomuota mgonjwa, inawezekana sura ni ya ndugu yako, lakini si ndugu yako, enda ni rafiki yako. Maanake wakati mwingine sio kila ndoto unayemuota ndugu yako ndio huyo atakayetokewa. Mungu anaweza akakupa sura ya ndugu yako akiamini ukiona hii sura ya ndugu yako utaiombea, lakini utakuta ni jirani yako, lakini utakuta ni mtu pale kazini unayefanya naye kazi, lakini utakuta ni mtu unayekaa naye, unayefanya naye biashara, lakini Mungu ametumia sura ya mama yako au ya baba yako ili akupe nguvu ya wewe kuombea hilo tatizo. Na ninachokusii, usiipuuzie. Hata ukimwota mtu yeyote ule katika ndoto amekuwa mgonjwa, mwombee huo ugonjwa usitokee. Maana kabla kuwepo misingi ya ulimwengu, Yesu alisulubiwa katika ulimwengu wa roho.
Hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna Mungu aliye kama Baba hata milele.
Miaka 2000 na iliyopita Yesu alianza kuonesha kuzaliwa, ile kuzaliwa kwenye tumbo la Mariamu, tayari kule kwenye ulimwengu wa roho alishakufa akafufuka pamoja naye nasi.
Unaweza Baba yangu, unaweza mfalme wa mafalme, kila aina mfalme, naungana wewe na wewe mfalme, ninakupa sifa Baba yangu, ninakushangilia mfalme, ninakushangilia Baba yangu, pokea sifa na heshima, pokea sifa na heshima Baba.
Kwa hiyo ikaanza kuzaliwa katika ulimwengu wa mwili, azaliwe, aishi ile miaka 33, aanze kumtumikia Mungu hivi na hivi. Kwa hiyo maisha ya rohoni ni kama reli, yale maisha ya mwilini yanapitia katika maisha ya rohoni.
Unaweza unaweza wala Baba, hakuna Mungu anayekupenda kama wewe Bwana, hakuna Mungu anayekupenda kama wewe.
Ukilala katika njozi zako ukamwota mtu ni mgonjwa, ni ishara kwamba katika ulimwengu wa mwili ugonjwa utamjia yule mtu.
Ninakushangilia ninakushangilia unastahili kuabudiwa unaweza mfalme, unaweza na wala hakuna kama Bwana, hakuna Mungu aliye kama wewe.
Ninachokusihi, mwombee Mungu amwepushe na magonjwa na ung'oe hilo pando lililopandwa lisilopandwa na Baba mbinguni, katika kitabu cha Mathayo 15:13.
Pokea sifa Baba, ninasema asante kwa heshima, ninasema asante kwa heshima, ninasema asante kwa haya nimepata hapa nikushukuru kwa mfalme, nikiyote ibada ya mfalme mfalme, ninakushangilia kabisa kwenye kila eneo la maisha yangu unastahili kuabudiwa.
Unaweza kuendelea kujifunza kutoka kwetu kwa kushare na kwa kuendelea kusubscribe channel yetu, kushare kwa watu mbalimbali wapate mafundisho haya, na unaweza kucomment jambo lolote lile. Unahitaji ushauri wa aina yoyote, iwe wa maombi na maombezi, unaweza ukatupigia simu kupitia namba ambazo ziko hapo chini, ukanitafuta kwa WhatsApp, ukanitafuta kwa Instagram, na utajibiwa na utapata msaada wa Mungu.
Hakuna mahali Mungu hauwezi kila sehemu ya maisha yangu Baba, ninakupa utukufu mfalme, kwenye pumzi ni wewe Bwana, kwenye lango la ndoa ni wewe kwenye malango ya ndoa ni wewe kwenye malango ya uchumi ni wewe Baba yangu, kila eneo la maisha yangu kila eneo la maisha yangu nakutukuza.
Mungu ametupa neema na macho ya rohoni ya kujua tatizo lako na chanzo cha tatizo lako, ambapo ukipigia simu utapata msaada. Na kanisa linapatikana pale Kimara Suka, nyuma ya shule inaitwa Mother Mary School.
Pokea sifa na heshima. Unaweza mfalme, unaweza Mungu wangu, wala hakuna Mungu aliye kama wewe.
Utakuja pale utakuta kanisa la Light of the World Ministry linapatikana pale.
Hayupo Mungu aliye
Na Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe, akubariki.